Kwingineko, wito umetolewa kwa serikali kuboresha sheria za kukabiliana na uhalifu wa kidijitali, hususan dhulma zinazolenga wasichana na wanawake, huku siku 16 za kampeni dhidi ya dhulma za jinsia zikikamilika Jumatano hii. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, wanawake katika ulingo wa siasa, wanahabari na wanaharakati ndio wanaolengwa zaidi na dhulma hizo, huku visa hivyo vikikosa kuripotiwa kikamilifu barani Afrika. Uhalifu wa mtandaoni unaolenga wanawake barani Afrika ni pamoja na matusi, kusambazwa taarifa za uongo, utapeli, kuwaharibia sifa na mwingineo.
Through the hackathons, we give opportunity to young women to sit down and become creators instead of just consumers. And in this way, they're able to think about solutions. But not only for them, even with the young men, they're able to think of solutions to safeguard because, I mean, each of them have sisters, they have parents.